هو الله الذي.
Karibu sana kupitia YouTube channel yetu, tunaendelea kukupatia kile unachostahili ndani ya muda muafaka kabisa. Muislamu safi ni yule ambaye watu hawapati madhara kutokana na mdomo wake au mikono yake. Allah atujalie mwisho mwema, tusiwe miongoni mwa watu wabaya. Katika peji yake Masoud Mohammed ambayo ilikuwa inatumika kama Masoud the King, askari huyu ambaye haya ndiyo yaliyokuwa maneno yake ya mwisho ambayo aliandika katika peji yake ya Instagram siku moja kabla ya kufikwa na umauti. Na nimeipata habari hii, kiukweli imekuwa ni moja kati ya habari ambayo imesikitisha sana Watanzania wengi sana kutokana na vile ambavyo alikuwa amejichukulia umaarufu katika usomaji wake wa neno la Mwenyezi Mungu, ambapo leo OCD Masoud Mohammed amefariki dunia ghafla katika hoteli na sababu ya kifo chake bado haijafahamika. Siku za hivi karibuni alijizolea umaarufu mkubwa kabisa katika mitandao ya kijamii baada ya video kusambaa ikimuonesha akisoma Quran akiwa kavaa sare za jeshi Bwana Masoud. So ni kitu ambacho kimewashtua Watanzania wengi, wamebaki na maswali mengi sana kwamba imekuwaje, mbona ghafla kiasi hiki lakini ni kama vile alijiandaa kwa kifo, kwa yale ambayo alikuwa anayafanya katika usomaji wake wa Quran. Lakini mwezi huu mtukufu wa Ramadhan imekuwaje ametukimbia ghafla na maneno hayo ambayo alimalizia kuiandika katika page yake ya Instagram. Kwa nini imekuwa hivi? Lakini tunasema Mwenyezi Mungu alitoa na Mwenyezi Mungu ametoa, jina lake lihimidiwe. Watu tunabaki na kwa nini, tunabaki na maswali mengi sana. Lakini wakati huo tukumbuke kabisa kwamba tunapokuwa hapa duniani safari yetu ni ndogo sana. Tukiwa tumkumbuke Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndiye muweza wa kila kitu. Ni kukaribishe kusubscribe, like na comment pia video zetu ili tuendelee kupeana updates zote zinazojili ndani na nje ya nchi. Niseme karibu sana na asante.